Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nijue uko na mimi au hauko Na mimi.
Na mimi.
Maana kuna mwingine akashaanza kuwaza marangi aliyobandika nyumbani yanaungulia huko, sijui itakuweje. Sasa naomba uwe na mimi kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nimesema katika ulimwengu wa roho kila nafsi kuna mahali inatakiwa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila nafsi kuna mahali inatakiwa kutawala. Sasa inawezekana ukawa unatawala, kumbe utawali, unamiliki, kumbe umiliki, tayari nafsi yako inamilikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kuna vitu unavifanya unaona haviendi. Kwa nini haviendi? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho huna uwezo wa kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huna nguvu ya kutawala. Sasa maandiko yanasema vita vyetu hatuenendi kwa namna ya mwili, tunaenenda kwa namna ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Anasema na kuangusha kila nini? Kila ngome, kila fikra. Ziko fikra ambazo zinawaza mabaya juu yako, zinawaza mabaya juu ya elimu ya watoto wako, zinawaza mabaya juu ya ndoa yako, zinawaza mabaya juu ya familia yako, zinawaza mabaya juu ya watoto wako. Ziko fikra. Sasa tumepewa mamlaka, na mamlaka haya tunatakiwa kuyatumia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana vita vyetu si juu ya damu na nyama. Maandiko yanasema vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapoomba kwa nguvu tunapambana. Maombi ni njia mojawapo ya mapambano, kupambana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na Mkristo unatakiwa kupambana. Huwa nasisitiza hilo, pambana kiroho, pambana kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkristo hatakiwi kukaa kizembezembe, iwe katika hali ya mambo ya kiroho, katika hali ya mambo ya kimwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lazima ujue kuipambania nafasi ambayo Mungu amekupatia. Usiache katika ulimwengu wa roho hiyo nafasi ikapotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Usiache katika ulimwengu wa roho hiyo nafasi ikaibiwa. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine na maeneo ya kazi, maeneo ya biashara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usije ukaacha hilo eneo katika ulimwengu wa roho likapotea. Unaweza ukasema hili eneo ni la kwangu, kumbe kwenye ulimwengu wa roho umiliki na utawali. Lakini nazungumza kwa habari ya nafasi, kwamba nafasi ambazo Mungu ameiweka kwako usikubali ikaibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na sio wewe tu, hata watoto wako, hata familia yako, kwamba ujua namna ya